Cha muda mrefu cha coach Fadlu Davids ni kupata mshambuliaji, na Simba ameonekana kuwa na hiyo shauku ya kumpata mshambuliaji mpya ambaye atakuja kukiwasha Lunyasi. Imefikia wapi hii?
Kama mna moyo wa subira, tukaeni hapa tumsubiri mshambuliaji mpya akishuka. Kama mna moyo wa subira, kama mnaweza kungojea, siwaambia nakuja saa ngapi, lakini kama mnaweza tukaeni hapa.
Tunaweza kungojea.
Sio hapa, hapa ni departure, hapa ni wanaondoka.
Arrival coach.
Tuhamie upande wa pili pale arrivals, wanaowasili, tukamsubiri mshambuliaji mpya kama mnaweza, lakini kama mnaweza
Chuma kipo njiani.
Lakini utaachwa.
nani?
Si unaenda Ethiopia?
Wewe usijali wewe. Kama mnaweza, narudia tena ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnaweza twendeni pale tukamsubiri hata siku mbili, tumsubiri mshambuliaji wetu mpya anashuka hapo, anakuja kutambulishwa Simba Sports Club. Mwalimu Fadlu Davids alitoa mapendekezo na hili ningependa kulizungumzia kwa utaalamu wake kidogo. Mringo, angalia kamera.
Wadhamini kidogo.
Angalia kamera kaka.
Terminal 3.
Wadhamini kidogo.
Changanyikiwa. Utanitoa nimepinda.
Tuko Terminal 3 bwana.
Ana haki. Ana haki ya
Haki anayo. Mimi sitaki kugeuka.
Baada ya kuanza pre-season, kwanza nianze nyuma kidogo. Nimeona watu wengi wakitoa maoni tofauti tofauti sana kwamba lilifanyika kosa, tulianza kusajili wachezaji alafu tukaja kusajili mwalimu. Haya ni mawazo potofu ambapo mtu hataki kuuliza akaambiwa uhalisia na ukweli. Mwalimu Fadlu Davids tulimengage, yani tulianza mazungumzo naye, tulikubaliana naye kwamba atakuja kuinoa Simba Sports Club. Na baada hapo tukamwambia timu yetu umeiona, akasema timu yenu nimeiona na naendelea kuifuatilia. Basi akaendelea kuifuatilia. Wakati huo tayari tumeshajua baada ya Benchika kuondoka, timu tukamkabidhi Juma Mgunda. Baada ya timu kumkabidhi Juma Mgunda, mchakato wa kumpata kocha tayari ukawa umeshaanza kufanyika na akawa ameshapatikana. Kwa hiyo zile mechi takriban 5 ambazo Mwalimu Juma Mgunda alimalizia kama sio 8, tayari Mwalimu Fadlu alikuwa ni kocha wa Simba Sports Club. Kwa hiyo na yeye akaendelea kuifuatilia Simba na kukawa na mawasiliano ya kila siku ya namna gani tuboreshe kikosi chetu. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu akashiriki pakubwa kusema kitu gani kiboreshwe ndani ya timu yetu. Tusingemweza kumtangaza kwa wakati huo kwa sababu bado alikuwa na mkataba na timu yake ya Raja Casablanca. Kwa hiyo ilikuwa amalize mkataba na Raja Casablanca na aage Raja Casablanca kwa maana ya kuandika resignation letter, na baada hapo ndo Simba tupate uhalali wa kisheria wa kumtangaza kuwa ni kocha wetu mpya. Kwa baada ya yote haya kufanyika ndipo tukaja kumtangaza. Wakati tunamtangaza tayari Mwalimu Fadlu ameshashirikiana na viongozi kwa kiasi kikubwa kufanya usajili wa wachezaji, kwa maana na yeye kutoa mapendekezo yake kitu gani kifanyike. Usajili ukafanyika, mwalimu akakabidhiwa timu akaenda nayo pre-season. Kufika pre-season akafanya mazoezi na timu. Baada ya wiki mbili akaona kuna shida katika eneo la ushambuliaji. Kazi ya kwanza ambayo aliifanya ni kuinoa safu ya ushambuliaji. Na nitawaibia siri moja. Kila baada ya session ya mazoezi anakuwa na session na washambuliaji ya kutrain pamoja na kuzungumza. Amefanya hivyo. Tukacheza mechi za kirafiki 3 kule, akiendelea kuinoa safu yake ya ushambuliaji. Wakati huo tayari ameshatoa precaution kwenye management ya kwamba jamani, timu yangu iko sawa sawa, lakini nahitaji nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Hebu acha tuendelee kufanyia kazi idara hiyo. Tukaja mechi ya Simba Day, tukaja na mechi za Ngao ya Jamii. Mwalimu akajiridhisha kwamba safu hii ya ushambuliaji niliyokuwa nao nahitaji kuongeza nguvu.
Kwa nini asiseme eneo la goalkeeping? Kwa nini sio mabeki wale ambao wanasema tumeanza kusajili wachezaji alafu kocha? Kwa nini asikatae timu nzima? Amesema anahitaji kuboresha eneo la ushambuliaji, kwa maana ya kwamba waliopo hawezi kumpa kile anachokihitaji kwa 100%. Na kumbuka, Simba tunataka mafanikio msimu huu ya 100%. Na ili upate mafanikio 100% lazima uwe na wachezaji wa 100%. Kwa hiyo mwalimu akadimande kupata mshambuliaji mpya. Na hili ni swala la kawaida mno. Unajua kuna wakati mwingine unawasikiliza Watanzania wakizungumzia mpira mpaka unajiuliza, yani hawaonagi sehemu nyingine vitu vikitokea. Kuna mwalimu anaweza akamaliza pre-season akafanyaje akarudi akasema maana timu yangu inahitaji kitu fulani. Sio jambo geni hata kidogo. Na ndio maana unakuta kuna mchezaji anasajiliwa, dirisha linafungwa saa 6, mchezaji anasajiliwa saa 5, saa 4. Ni mambo ya kawaida mno. Kwa hiyo mwalimu ameleta pendekezo lake la kutaka mshambuliaji mpya, na sisi tukaingia sokoni tukavunja mkataba na mchezaji mmoja alikuwa anachezea ligi ya Ulaya, ameshakubali anakuja Tanzania. Napozungumza nanyi hivi sasa kijana yuko njiani anakuja kujumuika na Simba Sports Club. Lakini jambo muhimu la kunoti, sio kama anakuja kumaliza tatizo la ushambuliaji ndani ya Simba Sports Club, anakuja kusaidiana na waliopo ili waweze kupata matokeo mazuri, kwa maana washambuliaji waliopo watatoa mchango wao na yeye atatoa mchango wake. Tukiujumlisha kwa pamoja tunapata mafanikio ya kitimu na mnyama anachanja mbuga.
Umeeleza vizuri.
Lakini Ahmed, mwalimu amesikika muda mrefu sana akisema kwamba timu ina uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini shida inakuja kwenye umaliziaji. Teka linalokuja
Muda mrefu ni muda mrefu ni upi?
huo huo aliokaa wakati timu yuko naye pre-season.
Ni wiki nne tu.
Sasa wanasema kwamba teka linalokuja bwana lina uwezo wa kutengeneza hizo nafasi, lakini sio kuzitumia. Kwa hili unawatoa vipi wasiwasi wana Simba?
Kwa kuwa mshambuliaji ndio yuko angani hivi sasa anakuja Tanzania, hatuwezi kuanza kumdescribe.
Kwani ni huyu huyu?
Tusubiri atakapotua, tumkabidhi gozi, cheza ligi ya timu ya Ulaya, anakuja hapa.
Anapokuja huyu manake inabidi kuna mtu anyolewe hapa.
Najua sisi kazi yetu sio kuwaondoa watu, kazi yetu ni kuleta mashine mpya. Ataondoka nani itafahamika baadaye, lakini kwa sasa tunachokiangalia ni kuleta mashine mpya.
Lakini kuna ambaye atanyolewa.
Tutaangalia. Hii timu ina huruma sana.
Mtaenda na idadi ambayo imezidi.
Nitampisha mimi ili mshambuliaji mpya apate nafasi.
Wewe wa ndani, wewe wa ndani.
Wewe wa ndani.
Mimi?
Wewe sio mtu wa Ulaya.
Wewe, mimi unajua ulaia wangu? Mimi ni kutoka Venezuela.
Wa Venezuela waongei kama unavyoongea wewe.
Sije watu wa wahamiaji wakaja hapa mzee.
Usiogope wewe.
Wewe ni Venezuela. Simba mna huruma.
Sana. Sana. Ila ubaya ubwela. Tumalizeni bwana.